Now, hundreds of faithful from controversial Pastor Ezekiel Odero's New Life Ministry thronged the church at Mavueni in Kilifi County for Sunday prayers, despite the roads leading to the prayer center were packed with worshippers and who maintained they have a right to hold their prayers uninterrupted. Now, the New Life Center is among religious organizations that were delisted by the Registrar of Societies last week.
Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba fungueni kanisa, fungueni kanisa. Kanisa tu lifunguliwe. Kama kuna makosa tukae chini. Kanisa tuko tayari kusikiza makosa yetu na tuelezwe jinsi tutakavyoendelea kuabudu Mungu.
Angalia hizi vitu zote hapa, hizi ni ajira na watoto wanakula kutoka kwa hii kanisa. Juu mtu akikuja kanisa, watu wamekuja watapata hiyo nini. So tunashangaa sana kama ni shida gani na kanisa kama lilianza mwaka 2019, eh? 1992 iko na kibali, so itakuwaje kibali tena hakuna? Ni protocol gani hii inatumika?
Hiyo vitu anawekelewa ni ya uongo, kwa sababu anasemekana anaua watu. Hakuna mtu tumemwona hapa. Akianza tulikuwa hapa, hakuna mwili, hakuna nini, hakuna nini. Watu wanakuja hapa kusaidika, hawakuja hapa kufanyiwa kitu kingine. Mtu anakuja hapa akiwa mlemavu, anaponyeshwa hapo kwa hapo, akatembea na miguu. Tunataka ingine nini? Mtu anakuja hapa akiwa kiziwi, anaponyeshwa hapo hapo, akasikia. Tunataka ingine nini?
Mimi siendi kuomba shetani, naenda kuomba yule Mungu mwenye aliniinua kutoka pale nilianza zero mpaka sasa niko hapa. Niko na watoto wawili secondary, nalipia school fees na ni hapa hapa. Ikifungwa nitaenda wapi?
Strong sentiments by business people operating within